Mara nyingi ujasiriamali unaonekana kama ni suluhisho kwa changamoto zinazowakabili vijana barani Afrika. Lakini unahitaji nini haswa ili kuwa na biashara yenye mafanikio makubwa? Niko njiani kuelekea katika wilaya ya Kayonza kukutana na mmoja wa wakulima wakubwa wa pilipili nchini hapa, na ametia saini mikataba ya mamilioni ya dola sehemu mbalimbali duniani ndani ya muda wa miaka 4 pekee. Wow, inapendeza sana. Habari Diego.
Salama Maggie.
Salama, naweza kuonja hizi?
Hapana, usijaribu. Kuwa makini, ni kali sana.
Diego Twahirwa.
Diego Twahirwa ni msimamizi wa maswala ya muziki aliyebadili mkondo na kuwa mkulima wa pilipili. Akianza na sehemu tu ya hekta, sasa anamiliki hekta 40 ambapo analima pilipili kwa ajili ya soko ya nyumbani na kimataifa. Kwa hiyo umewezaje kukuza biashara hii ya pilipili wa hekta 40?
We start this as
Nilianza kuwa mkulima wa kawaida na hii ilikuwa mwishoni mwa mwaka 2013. Baadaye tukapata faida nzuri kwa sababu tulikuwa na bidhaa ambayo inaoza haraka na hatukuwa na mkataba wa kilimo kabla ya kuweka mbegu kwenye mchanga. Baadaye tukasema vipi tunaweza kuimarisha biashara yetu na kuifanya endelevu. Tulipata mkataba kwa kuhudhuria maonyesho tofauti tofauti. Mkataba huo ulikuwa wa kusafirisha pilipili katika soko la Uingereza. Hatukuweza kupata faida nzuri kama tulivyotarajia kwa sababu mbegu tulizokuwa nazo hazikuwa zimeidhinishwa. Lakini baadaye kupitia maonyesho ya kimataifa tulipata wateja wazuri ambao walifahamu sehemu ya kupata mbegu nzuri na tukaanza kupeleka bidhaa zetu wenyewe. Tuna bahati kwa sababu bidhaa yetu ya kwanza imesifiwa sana.
feedback.
Shamba la hekta 40, hiyo ni sehemu kubwa sana. Unavuna kiasi gani?
Do you harvest?
Yeah, maybe
Kwa wastani tunaweza vuna tani 5 za pilipili kavu kwa hekta moja.
a hectare, 40,
So if you say,
Kwa hiyo ukisema kwa kila msimu, hiyo ni miezi 6 au ni mwaka mmoja?
Na miezi 6 tunaweza vuna tani 200 ambayo ni dola 200,000.
200,000.
wow,
Hii ina maana unapata zaidi ya dola 200,000 kwa kuuza bidhaa zako nje ya nchi.
Yeah, but
Naam, hatuna tu hekta 40 ya ardhi, tunanunua pilipili pia kutoka kwa wakulima wengine 1,000 na baadhi ya pilipili hizo zinasaidia kutengeneza bidhaa kama vile mafuta ya pilipili, sosi na nyingine tunauza nje kama malighafi. Hiyo dola 200,000 ni kutoka kwa malighafi pekee.
raw material only.
how much?
Kwa mwaka mzima unapata faida ya pesa ngapi?
And yeah,
Kwa mwaka, kama mambo yataenda vizuri, nitapata takriban dola milioni 1. Kulingana na mkataba tulionayo, tunaweza pata faida zaidi ya hiyo.
can have more than that.
Pesa nzuri sana, ina maana naweza kuchukua kidogo. Nikiangalia kwenye kiwanda hiki chako, inaonekana mtaji haukuwa shida kwako.
Nilianza na mtaji mdogo na tukakua polepole kwa kuuza bidhaa na kuwekeza tena kwenye biashara.
What we had.
Mnatarajia kuuza katika nchi ngapi sasa?
We export
Tunapeleka katika nchi takriban 10, nyingi ni bara Asia, moja barani Afrika na zingine bara Ulaya na Marekani.
Europe and America.
How?
Unatafuta vipi haya masoko?
Tunapata masoko kwa kuhudhuria maonyesho ya kimataifa.
Exhibition.
Kuna takriban mamilionea 145,000 wanaoishi barani Afrika. Rwanda ina mamilionea 600 kwa mujibu wa takwimu za mwaka 2017 za ripoti ya utajiri ya shirika la benki ya Afro-Asia.
Diego.
Diego amejiunga na kundi la mamilionea wa Rwanda, lakini pia wajasiriamali wengine wanaonyesha hamu ya kujiunga kwenye kundi hilo.
Jina langu ni Claudine Kabageni.
Na mimi ni Eugene Mukeshimana.
Kampuni yetu inaitwa CCE. Tunafanya shughuli za ukulima.
Jina langu ni Henry Carl Nsabjumukiza, afisa mkuu mtendaji na mwanzilishi wa mgahawa wa GSG, kampuni pekee inayotengeneza kahawa ya papo hapo.
Nami jina langu ni Regis Umugiraneza. Mimi ni mkurugenzi na mwanzilishi mwenza wa kampuni ya Carl Group.
Wakiwa wanapata chakula cha mchana kilicho na pilipili iliyovunwa kutoka kwa shamba la Diego, wajasiriamali hawa wanajadili kuhusu siri ya mafanikio yao. Mko tayari kwa maswali?
Naam.
Naam.
Thank you, Diego.
Asante Diego. Kama wakulima tunakumbwa na matatizo mawili makuu: mabadiliko ya hali ya hewa na fedha. Ulitatua vipi matatizo haya na unaweza kunishauri nini?
Can you advise me?
Nilianza na mtaji wa chini ya dola 300 ambazo ilikuwa rahisi kuweka akiba kwa sababu nilikuwa nimeajiriwa. Baadaye nilipoweka sawa mawazo yangu ya biashara, nikaanza kutafuta mikopo kwa watu ambazo ningelipa baada ya kuvuna.
For the climate change, we are lucky.
Kwa mabadiliko ya hali ya hewa, tuna bahati nchini Rwanda tuna hali hewa nzuri. Kwa mfano, ukitaka kuepuka ukame, lazima uwe na pembejeo za unyunyizaji na shamba lako liwe karibu chanzo cha maji.
Nimeona wafanyikazi wengi hapa. Uliwezaje kupata watu wanaofaa?
You start,
Unaanza na wafanyikazi wachache, wengine wataondoka na wengine watabaki wakiamini dira yako. Pengine hatulipi watu vizuri kama waajiri wengine, lakini baadhi ya wafanyikazi wako wataamini dira yako na kubaki na wewe. Jukumu letu itakuwa kuwapa mafunzo yanayofaa na kuhakikisha wana ujuzi unahitajika kufanya hiyo kazi.
Skills to do their job.
Nipe ushauri wa kupata mikataba mikubwa ya biashara.
One,
Kwanza kabisa, unahitaji kuwa na bidhaa yako yenye sifa ya kipekee. Pili, hakikisha unahudhuria maonyesho husika ya kitaifa na kimataifa kwa ajili ya bidhaa yako. Tatu, uwe unawasiliana kila mara na wateja wako. La nne, uhakikishe bidhaa yako iko imara.
Your products.